Tabora, karibu Toronto.
Naomba nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Dr. Joachim Mweyembe, ni daktari bingwa wa upasuaji, lakini pia ni mganga mfawidhi wa hospitali yetu hii ya Kitete. Hii ni hospitali ya rufaa ya kimkoa, na kwa kweli niko hapa leo kuwajulisha tu wananchi wenzangu wa Tabora kwamba sisi kama watoaji wa huduma katika hii hospitali tunao maelekezo maalum kuanzia kutoka kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mama Samia, waziri wa afya pamoja na mkuu wetu wa mkoa kwamba tunatakiwa kuboresha huduma za afya. Na kwa kweli naweza kusema kwamba tayari tumesha anza kuchukua hatua kufanya hayo maelekezo kwa msaada wa viongozi wetu. Ningependa tu leo kuwapa taarifa mahususi kwamba namba moja, kuanzia siku ya tarehe 27 mwezi wa 6 tumeweza kufungua duka la dawa la jamii au tunaita sisi kwa lugha ya Kiingereza community pharmacy. Na nilikuwa napenda tuelewe kwa nini ilielekezwa kuwa na duka hili. Wakati mwingine kwenye mifumo yetu ya manunuzi tunaweza kuwa tumechelewa kuwa na dawa na ukajikuta baadhi ya dawa hazipo kwenye mfumo wetu wa kawaida wa taasisi yetu ya Kitete, na hii huletea watu kukosa madawa na kuonekana kwamba wanalazimika kwenda kununua madawa katika sehemu nyingine za mbali. Na wanapokwenda kule, kwanza kuna ile kupoteza muda, ameenda mbali, lakini la pili anaweza asipate hizo. Kwa hiyo serikali iliona njia bora, kwa sababu wakati mwingine mfumo unaweza kuwa umekataa huko, basi tuwe tuna duka letu la dawa ili kuwarahisishia watu kuendelea kupata huduma pale inapotokea kwamba hatuna madawa katika taasisi yetu. Lakini kwa sababu nimepata nafasi hii ya kutoa taarifa kwa wateja na mimi mwenyewe nilikuwa pia ni mmojawapo wa wateja wa hospitali ya Kitete, ningependa kuwakumbushia watu zimefanyika juhudi kubwa sana na serikali yetu imefanikiwa kutuletea madaktari bingwa kadhaa, na ningependa hilo niliseme hapa ili wote tuwe tunafahamu. Tunapozungumza hapa sasa hivi tunao daktari bingwa wa kina mama anapatikana masaa yote. Tunao daktari bingwa wa magonjwa ya ndani au physician, tunao daktari bingwa wa upasuaji general, tunao daktari bingwa wa meno, tunaye daktari bingwa ambaye naye soon tumempata tu hivi karibuni, lakini naye atakuwepo, anaitwa orthopedic surgeon au daktari bingwa wa mifupa. Lakini pia tunaye daktari bingwa wa magonjwa ya dharura au emergency department kule. Aidha tunao pia daktari bingwa wa watoto, magonjwa ya watoto anaitwa pediatrician. Kwa hiyo kwa kweli hakuna sababu ya kwenda sehemu.
Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika hospitali hii ya mkoa wa Tabora, hospitali ya rufaa ya Kitete ilikuwa na changamoto nyingi sana, lakini mganga mfawidhi ameamua kuyaonyesha hadharani yale yote ambayo yamefanywa na serikali hii ya awamu ya sita. Ni mambo makubwa, mambo ya kujivunia. Hakika wakazi wa mkoa wa Tabora wamekuwa na maneno mengi sana, mengine yalikuwa ni sio mazuri sana kuhusiana na utoaji huduma katika hospitali hii, lakini maboresho makubwa yamefanyika, vifaa vya kisasa vimefungwa vya radiology ikiwemo x-ray machine, ikiwemo pia CT scan na mambo mengine mengi. Ward pia za kina mama za watoto zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa. Tumeshuhudia vitanda vizuri vya kisasa vimefungwa, lakini pia hali ya mazingira ya hospitali kwa ujumla ambayo inaashiria kwamba sasa huduma zimeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Haya ni mageuzi makubwa, ni mambo makubwa ambayo wananchi wanapaswa kwenda kujivunia, lakini kikubwa ni kwenda kumtia moyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, anafanya mambo makubwa. Hospitali hii miaka ya nyuma ilikuwa inalalamikiwa sana kwamba huduma ni mbovu, mazingira machafu, wataalamu wachache, lakini tumeona wataalamu wameongezeka, wauguzi pia wameongezeka, na ule uzembe mdogo mdogo uliokuwepo sasa hivi umeondoka. Ni jambo la kujivunia, ni jambo zuri ambalo hakika hata sisi wanahabari tumelishuhudia, na sasa tunabadilisha hata uandishi wetu wa habari. Tumekuwa tukiandika changamoto nyingi, lakini kwa mambo mazuri haya sasa tunaenda kuandika habari nzuri za hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Tabora ya Kitete kwamba sasa huduma zimeboreshwa, utoaji huduma, madaktari, vyote kwa kweli vimeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa hiyo tungependa kusema haya ili wanaopokea huduma zetu wafahamu hayo. Hakuna sababu ya mtu kutoka hapa kusema anaenda labda Dodoma wapi, lakini hizi ni huduma ambazo tunaweza tukazipata hapa. Lakini hata hivyo, kama nilivyotangulia kusema awali, tunao maelekezo ya viongozi wetu kwamba tuboreshe huduma.
Sasa hivi tupo kwenye mikakati ya kuhakikisha kwamba hospitali yetu inaboreka zaidi, na pia niseme kwa wale ambao pengine walikuwa hawana taarifa, tunayo CT scan pia, tunazo huduma za ultrasound, tunazo huduma za x-ray za kisasa kabisa. Tuseme tu tunajua kuna watoa huduma ambao wanatuzunguka katika maeneo tunayofanyia kazi pamoja na wananchi wetu wa kawaida, lakini hata watoa huduma ambao pengine watapata hii message ni kwamba wafahamu kama wana mtu ambaye anahitaji hizo huduma basi wasisite kumleta kwetu. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini na uhakika kwamba tutakuwa tunaendelea kupeana taarifa kadri zinavyotujia. Lakini kubwa nisisitize kwamba ukifika hospitali ya mkoa wa Kitete ikatokea kwamba mmoja wapo ya huduma ya dawa umeikosa, basi haina sababu ya kutoka nje ya hospitali. Iko sehemu nyingine ambapo kuna duka la jamii na ile pesa kimsingi bado inarudi kwenye serikali, lakini inakuwa na mfumo tofauti wa kusaidia mwananchi yote asitoke nje kwenda mbali kwenda kutafuta kununua dawa sehemu nyingine. Na hizi dawa labda nitaka la muhimu kulisema ni kwamba tutanunua hizo dawa kwa bei rafiki sana, kwa bei ya chini sana ukilinganisha na bei ambayo ungeenda kununua kwenye maduka mengine ya nje.
Kwa maboresho makubwa ambayo yamefanyika, niwaambie tu wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa jirani, njooni hapa Kitete, huduma zipo na nzuri. Pia kuna duka la madawa jipya la kisasa ambalo linauza madawa kwa bei ya chini sana. Wananchi njooni mpate huduma za aina zote sasa hivi zinapatikana. Tuna madaktari bingwa zaidi ya 6 ambao wanahudumia wagonjwa wa aina zote na wameahidi kwamba wako tayari masaa 24 kuwahudumia wananchi. Nitoe wito wananchi, njooni hospitalini, huduma sasa zimeboreshwa na za kujivunia sana, na kwa wala hamna gharama yote ya kusema kwamba inaumiza wananchi tena. Asanteni sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.